Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo alo buchwa na nyakiondalo MM Msisi Sumaro kutonshwa lala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Karibu sana, kama ndio mara yako ya kwanza niseme subscribe, share, like na comment. Na kama we ni mwenyeji kwenye YouTube channel yangu na tayari umesha subscribe, niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa na masuala ya kijamii, hata masuala ya kimiziki, lakini siku hizi tunaegemea upande wa siasa. Na kwa hapa Marekani nadhani wengi wanajua headlines, vyombo vya habari vikubwa kabisa duniani vinaendelea kuongelea swala la rais wa 47 Donald Trump, mheshimiwa huyu rais wangu, kwa sababu sasa hivi mimi niko Marekani, kwa hiyo ni rais wangu na anaendelea kusikiliza kile kitu ambacho anaendelea kutuambia kama kiongozi wangu wa sasa hivi. Na moja kati ya headlines ambayo ameanza nayo ni ya kurudisha wahamiaji haramu na kusitisha huduma kwa wakimbizi na kusitisha pia mchakato wa kutoa wakimbizi katika sehemu tofauti tofauti hapa ulimwenguni. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali tofauti tofauti kuhusiana na hili shirika la kiserikali ambao linahusika na kupeleka watu makwao kwa maana ya ICE, Immigration Customers, hiyo nishawahi kuiongelea hapo, inaitwa ICE kwa kifupi. Sasa watu wengi wako na maswali mingi, nani anarudishwa, nani arudishwi? Sisi wakimbizi tuko kwenye hali gani, ambao tuko na vitambulisho, tuko na green card, yani mambo yakoje? Sasa hapa Marekani kuna kuwaga agency ambazo huwa zinapokea wakimbizi. Kwa mfano mimi nilipokelewaga, kwa sababu mimi niliingia hapa Marekani mwaka 2016, nilipokelewaga na agency ambayo iko maarufu sana duniani ambayo inaitwa IRC, International Rescue Community, IRC ndio ilinipokeaga. Sasa agency ziko mingi ambazo zinahusika na kusaidia wakimbizi na kuwapokea wakimbizi hapa Marekani. Inalingana na state, inalingana na city ambayo huko hemo. Sasa kwa mfano pale Kansas City ambapo tena niliwahi kuishi, Kansas City kulikuwa agency mpaka sasa hivi ipo, kuna agency mbili. Kuna agency inaitwa Delalamp na kuna agency inaitwa JVS. Watu wa Kansas City watakuwa wanafahamu hilo. Sasa kule Kentucky bwana, ili sakata zilivyoanza, Kentucky ndo walikuwa watu wa kwanza kutengeneza kikao. Yaani ile agency ya pale Kentucky Bowling Green ilitengeneza kikao kwa ajili ya kuwapa watu elimu. Case manager ambaye sijamfahamu kwa majina, lakini alikuwa anaongea kwa lugha ya Kiingereza. Pia pale kulikuwa watu wana translate. Brother Winner pale ambaye ni president wa Wakongomani wote pale Bowling Green Kentucky. Yeye ndo alikuwa anaongea kwa Kiswahili. Nadhani hiyo voice imetembea sana kwenye magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp na kwenye mitandao yote ya kijamii. Sasa hiyo agency bwana inaitwa International Center of Kentucky ambayo inahudumia wakimbizi na kuwapokea pale Bowling Green Kentucky. Iliandaa kikao, ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambao lengo ilikuwa ni kutoa elimu kuhusiana na huu mchakato wa Trump wa kusitisha huduma za wakimbizi na kusitisha mchakato wa wakimbizi kutoka kule Maafrika na zingine sehemu zozote za dunia. Aligusia pointi nyingi sana kabisa, siwezi nikakuwekea tena ile audio hapa kwa sababu ni ndefu, lakini naenda kugusia mambo mawili matatu tu ambayo aliongea kuhusiana na hili swala la ICE, hawa watu wa serikali ambao wanahusika na kudeport watu. Ambacho tu pointi ambayo mimi nilichukuaga na ya umuhimu, kikweli ni masikitiko kukatishiwa huduma za ndugu zetu ambao ni wageni. Kwa kweli kwa sasa hivi wanapitia vipindi vigumu. Pia ni masikitiko, watu walikuwa washajiandaa pale makambini. Kama mimi nimetoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, watu walikuwa washakopa mahela, walikuwa washafanya nini, washafanya ma shopping, lakini huo mchakato umeishia njiani. Sasa pointi ambayo nilionaga ni ya muhimu sana ni kuhusiana na swala la ambao walisemaga tujiweke nje ya trouble, get out of trouble. Tusijihusishe na maswala ya crime, kufanya makosa ya jinai. Sasa cha kushangaza sasa, hicho kikao kilifanyika tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Lakini kwa sasa hivi Bowling Green ina vijana wengi ambao wako jela kutokana na makosa haya ya crime. Unaweza ukajiuliza, ndugu mpenzi mtazamaji, shida iko wapi? Shida iko ni personal behavior, Kwa mtu mmoja mmoja binafsi, kwa sababu haiwezekani ninyi ndio mmepata fursa watu wa kwanza kutembelewa na kuhudumiwa kwenye kikao na mtu mwenye na experience ya haya mambo, akawaelewesha kuhusiana na tukae nje ya matatizo, kwa sababu hayo matatizo yanaweza yakatupelekea licha ya tuko na green card tukarudishwa makwetu, tukakuwa deported makwetu. Hivyo tukae mbali na masuala ya matatizo. Hiyo ndio pointi kubwa ambayo aligusiaga. Kwa sasa hivi sisi wakimbizi ambao tuko na green card, kikweli hawa watu hawana kibali cha kuturudisha. Sisi tuko na amani na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, ila tukifanya makosa ya jinai, na makosa ya jinai, makosa makubwa, hayo makosa yanaweza kapelekea sisi tukafanyiwa huyo mchakato wa kuanza kurudishwa licha ya tuko na vitambulisho halali. Akagusiaga kuna mfano, kuna kijana ambaye aliwahi kuserved kwenye jeshi la Marekani, alikuwa na green card. Huyo mtu alitumikaga kwa serikali miaka karibia 5 na zaidi, sijui alifanyaga miaka mingapi. Alikuwa deported kwao. Imagine, ndio mtu huyo ambaye ameserved kwenye jeshi la Marekani, lakini alipobainika kuna makosa kadhaa ambayo vitu havijaenda sawa, alirudishwa makwao. Lakini kutokana na hali ya huruma, kuna mchakato ambao unafanyika ili kumrudisha huyo mtu. Sasa hiyo ndo International Center of Kentucky ilitoaga hiyo fursa ya kikao na kutoa elimu kwa ndugu zetu wa pale Bowling Green, na sisi tukapata hiyo neema ya kusikiliza hizo voice. Nadhani ziko kwenye mitandao ya kijamii, siwezi nikaiweka hapa kama nilivyosema kwa sababu ni ndefu. Sasa siku ya juzi kwenye state ya Ohio, city ya Dayton, kukatokea kitu kama hicho hicho, lakini hii ni tofauti. Sijui watu gani waliorganize hiki kikao. Kulikuwa na mapolisi wawili ambao kikweli walitoa elimu ambayo iko clear. Polisi moja ni Marekani na polisi mwingine ni Marekani kwa uraia wa kununua, lakini kwa originality yeye ni Mrundi, na alikuwa anaongea kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Polisi wa Murundi anaongea Kiswahili kuelewesha ndugu zetu wa Afrika. Haikukuwa tu wa Bembe wala wa Fuleru wala, no, ilikuwa ni in general wa Afrika ambao zaidi sana wanaongea Kiswahili. Ni swala ili ili tu, lakini alipenda kuelewesha kuhusiana na nini? Kuhusiana na gisi ICE inafanya kazi. Kikweli ICE haishiki watu kiolela, hapana. Kuna watu maalumu kwa huu mchakato wa kwanza wanawafanyia kazi. Ni wa immigrant, ni wa illegal immigrants, kwa maana wahamiaji haramu, na wale ambao wako kwenye kesi za crime, walifanya makosa ya kijinai, ya kuuana, ya kutembeza gari wanalewa. Hivyo ndo watu ambao wanadili nao kwa sasa hivi, ndugu mpenzi mtazamaji. Hawadili na watu wenye kuwa na green card sasa hivi, hapana. Hivyo watu tusiogope, lakini tujikaze kutembea na vitambulisho vyetu popote tuendapo. Popote tuendapo tujikaze kuwa na vitambulisho vyetu mfukoni, kama driver license, kama green card, au iza unaweza kuwa na green card ambayo ni fake, kwa maana ya ile print yenye usha print copy unatembea nayo, kwa sababu ICE ikikukamata mjia, basi unaweza ukajitetea na una kila haki ya kuachiwa huru. Na ukijua kama tayari wewe uko na kitambulisho halali, kiukweli hawana hiyo ruhusa ya kukukamata. Unaweza ukawaambia ni mbele ya kunikamata, subirini niongee na mwanasheria wangu, kwa hiyo mtarudi kesho. Mambo kama na hayo. Hawaruhusi kushika watu ambao wako na vitambulisho vyo, na unaweza ukawageuzia kibao kwa sababu ni kama wanakuletea vurugu, harassment, yani wanakuletea vurugu. Hivyo una kila haki ya kustaki. Sasa hao mapolisi tena wakagusia hili swala ambalo International Center of Kentucky ililiongelea. Hao mapolisi wawili wakaongea tena, tukue mbali na trouble, tukue mbali na kwenda jela mara kwa mara. Yani ni swala lile lile ambalo linaweza likakufanya ukakuwa deported. Hapa tunaongelea masuala ya kukuwa deported. Watu wengi wamejawa na mawasiwasi kuhusiana na yeye, na labda na sisi tutashikwa. Hapana, kuwa na amani popote ulipo, kama ulikuwa katika njia ya ukimbizi, kwa sababu wewe uko mtu halali, huwezi ukazumbuliwa. Fanya kazi zako vizuri, ila tu kaa mbali na matrouble, stay out of trouble, ndo Waingereza wanasema. Na Hiyo sio issue ya kwanza kutokea, polisi kualikwa katika mazingira ya kusaidia jamii zetu za Wakongomani, jamii zetu za watu wa Kenya. Hapa kwetu Des Moines, Iowa tushawahi kuwa na hivyo vikao mara kadhaa, polisi kutoka Kenya naongea Kiswahili kutuambia tu jinsi gani tunaweza tukaishi kwa amani na kukua na mafanikio katika hii nchi ya Marekani, kwa sababu attention, mtu tayari ashafanya miaka 20 hapa Marekani, ina maana aishapitia vingi vingi vizuri na vibaya. Sasa huyo mtu akikaa mbele yako akikwambia jinsi gani unaweza ukaishi huku Marekani na ukafanikiwa, huyo mtu hahitaji sifa kwako, anapenda kusaidie ili maisha yako yawe salama. Pia hapa Kansas, hapa Des Moines, Iowa, nimeongea na case manager ambaye tena ni sekretari wetu wa vijana hapa, Mheshimiwa my brother Bakari Mtende. Alisema hili swala watalifanyia kazi kama uongozi wa vijana ili tuwakaribishe mapolisi officers ambao wanaweza kuja kutupashia hii elimu tena vizuri kwa lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza. Hivyo tena hiyo nafasi ikipatikana, kama polisi watakubali kutoa watu kwa ajili ya kuja kutoa elimu, hivyo nitakuletea hiyo habari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi pia nitakuwepo endapo polisi itakubali kuja kutupashia semina na kutuelewesha jinsi ICE, wazee wa kugandisha, wazee wa mgando wako wanafanya kazi na jinsi gani tunaweza tukajiepusha na masuala ya crime. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo Alo Bochwa na Nyakondalo MM Mrs. Nsumar Kutonsholala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Asante sana kwa yeye ambaye umesha subscribe, na pia kama huja subscribe niseme subscribe leo ili uendelee kupata mambo mazuri ya kisiasa na ya uchumi hata ya kijamii, kwa sababu najikita sana kwenye masuala ya kijamii. Kama huja subscribe, subscribe, share, like na kucomment. Niseme asante sana. Bye bye.
Wanamtoa sokoni, wamtia nani, wanamvisha mapingu, wanamtia mgari, wanampeleka. Unaona, wewe hauwezi kujua huyo mtu ni mtu gani. Sio kusema eti wanamuona sokoni tu wanaenda wanakuchukua wanakupiga nani mapingu. Kuna wenye wanatoka nani nchi zao, kama wao wako nani, kama tuseme nani, wako wanatoka nani, hata kuna wenye wanatoka nani Afrika, unakuta kuna vitu wameshafanya huko, wanakimbia huko, wanakuja huku kinani kimagendo. Hizi ni nani njia za uchochoroni zenye watu wanapitia hivi. Unaona, wanakuja huku kujificha. Kuna wengine wanakuja huku hapo wana nani nia zenye zimewaleta huku kuendelea kazi zao wakiwa hapa, kwa sababu unakuta labda hapa wanaweza kunani kufaidika sana. Sasa hao watu na wanaendelea kujificha hapa. Hao watu nani, sijui kama international wakiwa kuna wanatafuta mtu wanatumisha nani Interpol, unawajua hapo wewe, hata ukienda nani China watakutafuta. Sasa watu wanajulikana, wakisikia tu kama kuna sehemu ambayo yenye upo wataendelea kukufuatilia pole pole. Hapo sasa wakikuona, hata ukiwa sokoni, hata ukiwa nani kanisani, hapo wakikuona watakukamata. Unaona? Sasa kuna utofauti. Mko mnaona hao watu ambao walikuwa tangu zamani walikuwa wanaotafuta. Unaona? Wanawajua. Wanajua penye wanaishi ila tu kwa sababu unakuta ni vigumu, wanakaa ni wajanja, wana akili kwa sababu wanajijua, wanajua na kazi yao. Kila siku unakuta na watu ambao wana nani wanafanya doria, anasema ya usiende hapa. Leo usiende hapa, uende hapa, uende. Sasa hivi kwa sababu ni wengi ambao wako wanafanya hii kazi ya kutafuta wa watu. Unakuta ndio maana kila sehemu naona wamepost, mtu amemchukua anampeleka, wamepost wanamchukua anampeleka. Sasa hao ni wale watu ambao alikuwa anasema wameshafanya makosa zaidi. Na hapa penye walipo walikuwa wanajificha ficha. Sasa ukimuona hapo hapo ndo nani wamepata nani kuwachukua, wanawachukua wanapeleka. Sio kusema eti wewe utakuwa una nani uko nani Kroger uko wapi, unachukua nani unahembea.